Tunataka nini?
We are here peacefully commemorating the lives of our brothers and the struggles that our brothers went through in 2024.
Sisi tumekuja hapa to commemorate wale ambao walipoteza maisha yao. Tulikuwa na wao kwenye mstari wa mbele, wakapigwa risasi, wakauliwa.
We are reminded that we lost comrades in the struggle for merely voicing their concerns against misgovernance. Their courage was intended to drive the nation forward, not to lead to their unfortunate demise. It is still refreshing that resulting from their courage and vision, the Finance Bill 2024, which was aiming to overtax Kenyans, was shelved. The government was dissolved, a new cabinet established, IEBC commissioners were appointed, among other changes for our nation. Above all, that moment dawned on us with precious awakening that we must jealously guard towards bequeathing a decent nation to our future generations. The young people of Kenya did not shy away from envisioning a nation built on the foundation of respect for human rights, where citizens are treated with dignity. Unfortunately, instead of listening and actualizing their dream, the state opened fire against them. We shall never forget. We
Nawashukuru kwa kufanya maandamano ya amani, na hata last year tulifanya hivi tu, na hata unakumbuka Waziri Murkomen alisema Mombasa ndio walifanya maandamano ambaye ilikuwa sawa na amani, na tuliwapatia police escort kutoka mbele mpaka Mwisho, mkakuja vizuri, hakuna biashara imeharibiwa, hakuna mali ya mtu imeharibiwa, na tungependa tuendeshe hivyo.
mwisho.
Hii mambo yenu tutashughulikiwa, na sasa tukifika hapa tumefika kikomo. Nawatakia kila la heri, na tunasema pole kwa wale walipoteza maisha, na kama serikali tunasimama na nyinyi, na tunajua pia kuna mpango ya serikali ile inafanywa.